Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Matukio yaliyotokea Tanzania kuanzia tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2025, tukio la kukamatwa kwa mwanaharakati kutoka Kenya Boniface Mwangi, lakini pia mwanaharakati kutoka Uganda Agather Atuhaire, ambao wote kwa pamoja wamekiri kuteswa na mamlaka nchini Tanzania, huku kila mmoja akielezea masaibu aliyoyapitia akiwa Tanzania. Boniface Mwangi alithibitisha kupigwa na kuteswa, lakini pia wakati akipigwa alilazimishwa kusema asante Mama Samia, lakini pia anasema alilazimishwa kuvua nguo zake na akapokea kipigo ambacho imepelekea akashindwa hata kutembea vizuri akiwa uwanja wa kimataifa wa Moi ambapo alikuwa akisafirishwa kupelekwa Nairobi kwa ajili ya matibabu. Alielezea kile ambacho amekipitia akiwa Tanzania. Lakini pia mwanaharakati wa Uganda naye pia ameelezea kile ambacho amekipitia akiwa Tanzania, huku watu ambao walikuwa wakimtesa wakimuuliza maswali mengi mno kama una watoto wangapi, alipowajibu ya kwamba nina watoto wawili, wakasema watampatia mtoto wa tatu. Kwa maana hiyo ni lugha ya kumnyanyasa kijinsia, kwamba watamwingilia kimwili aondoke Tanzania akiwa na ujauzito wa mtoto wa tatu. Lakini anasema pia alipigwa, akaamriwa kuvua nguo zake, lakini pia akafungwa mikono pamoja na miguu, kisha ubao ukapitishwa katikati, akaning'inizwa na kuanza kupokea kipigo, akipigwa sehemu mbalimbali za mwili wake kama miguuni pamoja na kichwani. Lakini baada ya tukio hilo kutokea, kila mmoja kwa nafasi yake amesema kwamba atachukua nafasi yake kuishtaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali iliyoko madarakani kwa kitendo ambacho ametendewa. Wakati hayo yakiendelea, Marekani imetoa kauli kuhusu vitendo ambavyo vimefanyika nchini Tanzania vya unyanyasaji wa wanaharakati hao. Marekani imetoa vitendo, imesema kwamba vitendo ambavyo wamefanyiwa Boniface Mwangi wa Kenya na Agather Atuhaire kutoka Uganda baada ya kukamatwa nchini Tanzania vichunguzwe na wahusika wachukuliwe hatua mara moja. Na ukiangalia katika taarifa hii ambayo tumeona watu mbalimbali wakichapisha taarifa hii, lakini pia Askofu Mkuu ni miongoni mwa watu ambao wamechapisha taarifa hii kwenye mitandao yao ya kijamii. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ameandika hapa machache na kuandika kwa Kiswahili tamko hili kutoka Marekani kutaka vitendo ambavyo wamefanyiwa wanaharakati hawa vichunguzwe mara moja, lakini pia wahusika wachukuliwe hatua. Tutaangalia hapa huu ujumbe kutoka Marekani, lakini pia tutapitia maoni ya Watanzania wanasema nini kufuatia taarifa hii. Askofu Mwamakula ameandika hapa kwamba Marekani imetaka vitendo walivyofanyiwa Boniface Mwangi wa Kenya na Agather Atuhaire kutoka Uganda baada ya kukamatwa nchini Tanzania walipokuja kuhudhuria kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu vichunguzwe na wahusika wachukuliwe hatua. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Soma ujumbe wa Marekani hapa chini. Marekani imesikitishwa sana na taarifa za kuteswa nchini Tanzania kwa wanaharakati wawili wa Afrika Mashariki, Agather Atuhaire kutoka Uganda na Mkenya Boniface Mwangi. Mwaka 2024 Atuhaire alitunukiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani tuzo ya kimataifa ya wanawake jasiri. Tunatoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka na wa kina wa tuhuma hizi za ukiukaji wa haki za binadamu. Tunatoa wito kwa nchi zote katika kanda hii kuwawajibisha wale wote wanaokiuka haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kufanya utesaji. Hiki ndicho ambacho kimeandikwa hapa katika taarifa hii kutoka Marekani, ikiwa imesikitishwa na taarifa za kuteswa nchini Tanzania Kwa wanaharakati kutoka Kenya na mwanaharakati kutoka Uganda. Kwenye taarifa hii ambayo askofu mkuu ameichapisha kupitia mtandao wake, watu mbalimbali wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema, hawa wazungu ni wanafiki tu, maana toka wameanza kutoa hayo matamko hamna la maana, wanafanya ni kutamka tu, mbona hakuna la ziada? Na mikopo wanatoa kwa mabilioni. Msichokijua hawa wakiwa na maslahi yao kwenye nchi za Afrika hawafanyi lolote, ni utapeli tu. Mbona Libya walichukua hatua kwa sababu hawakuwa na maslahi yoyote kule, japo watu walikuwa na maisha mazuri kuliko nchi zote Afrika. Hii wakaona imekuwa ngumu kwao, wakamuua Gaddafi, iweje huku wawe wanatoa matamko tu? Lakini pia mwingine akasema, wengine wanauliza kuwa hao wanaharakati walifuata nini Tanzania? Nauliza hivi, mwaka 2007 Kikwete na Mkapa walifuata nini Kenya? Swali langu la mwisho ni hivi, ukiona kwa jirani kuna ungua utaitwa kuzima moto au utakataa kwenda? Lakini pia mwingine anasema, haya mambo yanajirudia nyakati za utawala wa Magufuli. Viongozi waandamizi ndani ya serikali walishirikiana na wapinzani kumchongea rais kwenye jumuiya za kimataifa. Hawa mabeberu wanaojikomba kwao mnapata faida gani? Kumbuka hata kunakoitwa kukimbia nchi kwa wapinzani Tundu Lissu, Godbless Lema na Ansbert Ngurumo kulitokana na ushawishi wa balozi za nje zilizopo hapa Tanzania. Mabeberu ni washenzi sana hapa, nasimama na Rais Samia. Lakini pia mwingine naye anatoa maoni yake, nasema taarifa hii kutoka idara ya mambo ya Afrika ya Marekani inaonyesha jinsi vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyoweza kuvuka mipaka na kupata ufuatiliaji wa kimataifa. Tanzania kama nchi inayojivunia utulivu na heshima ya sheria haipaswi kuruhusu vitendo vya utesaji au unyanyasaji na wa watetezi wa haki kuendelea bila uwajibikaji. Kukosoa kwa amani si jinai, bali ni msingi wa maendeleo ya kweli ya kidemokrasia. Serikali inapaswa kuyafanyia kazi taarifa hizi kwa uwazi badala ya kubeza na kupuuza. Ukweli hauwezi kufunikwa daima. Lakini pia mwingine akasema, yawezekana Wamarekani waliwatuma hao watu. Kuna mengi yanaendelea nchi hii na Marekani haijawahi kutoa ripoti ya msisitizo kiasi hiki. Marekani wenyewe ni watesaji wa wananchi wengi wasio na makosa, hasa Waarabu toka miaka na miaka, na hakuna tamko lolote limewahi kutolewa na nchi yoyote. Walifeki Septemba 11 na wakapata sababu ya kuua watu Afghanistan, Iraki na mataifa mengi ya Kiarabu, na sasa iko bize kuua watu wa Gaza na hakuna tamko lolote limetolewa kuiunga Marekani mkono. Anasema kwamba kuiunga Marekani mkono na matamko yao ni sawa na kukubali mateso, mauaji ya Marekani kwa dunia. Hao wanaharakati wa kigeni kiufupi, ilibidi wazuiliwe na mamlaka zenu, wafikishwe mahakamani na wakipatikana na kosa wafungwe kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za nchi. Nchi yetu ni huru na inapokea maoni toka nchi yoyote duniani, ila hailazimishwi kuyatekeleza maoni hayo, na hilo linawezekana kama nchi yetu itajitahidi kujikomboa kutoka kwenye madeni ya mabeberu. Lakini pia mwingine kwenye posti hii, taarifa kutoka Marekani wakitaka uchunguzi ufanyike, anasema hakika ni hatua muhimu kwa nchi kama Marekani kutoa tamko hili. Wenye ufahamu wa kawaida watabeza hata kuzalau, lakini kuna hatua imefikiwa, hata na watetezi wetu wa ndani wanaweza kujenga hoja juu ya kile ambacho watawala wetu akiwemo spika wa bunge letu wamekuwa wakisema nchi iko shwari wakati watu wanapotea kama vifaranga wa kuku. Mungu endelea kutuonekania, sisi ni waja wako. Lakini pia mwingine anasema bado kidogo tu kitaeleweka. Pamoja na yote, sasa tumejua nani aliwatuma hao vinyangarika. Mambo tuamue wenyewe, lakini hatutaki watu wanaotumwa na wazungu. Lakini pia mwingine anasema baba askofu, naona unazidi kuwa kubwa jinga. Lakini pia mwingine anasema hivi bado kuna Tanzania halisi ile iliyojengwa na Nyerere au imebaki magofu ya Tanganyika? Watu wengi wametoa maoni yao hapa kwenye posti hii ya Askofu Mkuu Mwamakula akitoa taarifa hiyo ambayo imetolewa na Marekani kutaka uchunguzi ufanyike. Nini maoni yako kwa taarifa hii? Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi, nasi tutakuhabarisha taarifa mbalimbali juu ya wanaharakati hawa kutoka Uganda na Tanzania ambao walikamatwa Tanzania, lakini kila mmoja ameelezea masaibu aliyoyapitia akiwa Tanzania chini ya mamlaka, lakini pia kila mmoja akakutwa ametelekezwa kwenye mpaka na nchi yake. Mwangi mpaka wa Kenya na Tanzania, lakini pia Atuhaire kwenye mpaka wa Uganda na Tanzania. Endelea kutufuatilia, lakini kubwa tuachie maoni yako kwa taarifa hii.